Halo.
Halo, mambo?
Poa tu, unaongea na nani?
Unaongea na Alex. Ulinipatia namba yako wiki 2 zilizopita kwenye basi, wakati tunatoka Arusha kuja Dar.
Oh, nimekukumbuka. Mbona umechukua muda mrefu hivyo kunitafuta?
Nilikuwa bize tu na kazi ndo maana ukaona kimya.
Yaani, nilikuwa najilaumu, nikajua nimekosea kukupa namba.
Wala hukupaswa kujilaumu cha usiku. Mbona kukosea namba ni jambo la kawaida tu.
Ndiyo, kukosea namba ni kawaida, lakini mimi sipendi kuonekana muongo muongo.
Nimependezwa sana na uaminifu wako. Sasa, utakuwa na muda leo tupate chakula cha jioni pamoja?
Ndiyo, nitakuwa na muda. Wewe niambie tu ni sehemu gani unayotaka tukutane kwa ajili ya hiko chakula cha jioni.
Siku ile uliniambia unaishi Mawasiliano, eh?
Ndiyo.
Okay, panda gari zinazoenda Masaki. Halafu,
Wala huna haja ya kunipa maelezo mengi kwa sababu mimi ni mwenyeji sana hapa Dar.
lakini bado nilikuwa sijamaliza.
Wewe ushamaliza kunipa location, kwa hiyo tulia nikuonyeshe kuwa huu mji ni wangu.
Sawa.
Mama, mi natoka kidogo.
Unaenda wapi tena?
Naenda Masaki, kuna rafiki yangu kanialika chakula cha jioni.
Sasa si ule kwanza ndio uende?
Hapana, sitaki kuchanganya mafaili tumboni na ndio maana hata mchana sikula pia.
Hata kama umealikwa kwenda kula, hakikisha unakula hata kidogo nyumbani.
Mama, hapa nilipo nina njaa lakini siwezi kuchanganya ugali na pizza kwa kweli.
Sawa, nenda, lakini ukirudi usije ukaniuliza kuhusu chakula.
Siwezi kuja kukuuliza kuhusu chakula, kwanza shia yangu wapewe kuku. Hiyo ni sadaka yangu kwao.
Sawa, nitawapa.
Halafu nimechukua buku ya nauli pale chumbani kwako.
Sasa hiyo buku itatosha kweli?
Ndiyo, itatosha, si napanda daladala.
Sawa.
Halo.
Halo, tayari nimeshafika Masaki.
Wewe naye, mimi sikukwambia uende Masaki. Nilikwambia upande gari zinazoenda Masaki.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Hakuna cha kufanya hapo. We rudi tuje ushukie hapa Tandale kwa tumbo.
Hapa nilipo nimebakiwa na nauli ya kurudia nyumbani. Sasa nikiitumia hii nauli kuja hapo kwa tumbo, utanipa nauli ya kurudia nyumbani?
Kama huna nauli rudi tu kwenu. Mimi siwezi kukualika chakula cha jioni alafu nikulipie na nauli ya kurudia kwenu.